Habari ya usiku huu mpenzi mtazamaji wa Zenj TV popote pale ulipo, karibu katika Zenji News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Ivan Mapunda, na miongoni mwa habari tulizokuandalia usiku huu ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wa mikoa yote nchini washirikiane na wadau wa mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI kuanzisha kampeni ya kuhamasisha wananchi hususan wanaume kupima VVU. Na baada ya kumalizika kwa sikukuu ya Idul Fitri, kamanda wa mkoa wa Mjini amewapongeza mkoa huo kwa kusherehekea sikukuu hiyo katika hali ya amani na usalama. Na katika upande wa kimataifa, Trump aapa Marekani kutogeuzwa kambi ya wakimbizi. Katika upande wa michezo na burudani, shirikisho la soka Tanzania TFF limeingia mkataba wa miaka 3 na ligi kuu ya nchini Hispania La Liga. Tunaanza na habari za kitaifa. Na tukianzia huko makao makuu ya nchi Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wa mikoa yote nchini washirikiane na wadau wa mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI kuanzisha kampeni ya kuhamasisha wananchi hususan wanaume kupima VVU na kuanza kutumia dawa mapema. Tupate undani wa taarifa hiyo. Kadhalika amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kwa kusaidiana na wakurugenzi wa halmashauri zote nchini wasimamie kwa uzito unaostahili kampeni hiyo itakayoendeshwa kwa muda wa miezi 6 mfululizo. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo wakati akizindua kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha wananchi hususan wanaume kupima VVU na kuanza kutumia dawa mapema uliofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kuwahamasisha watu wote watakaogundulika na maambukizo ya VVU waelewe kuwa utaratibu wa sasa ni kuanza dawa mara moja pasipo kujali kiwango cha kinga mwilini, yani CD4.
Nitoe rai sasa kwa mikoa yote nchini Tanzania na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mko hapa, nendeni kushirikiana na wadau wanaofanya kazi ya mapambano ya VVU na UKIMWI katika mikoa yenu, na endeni kufanya kampeni kama hii kwa nguvu zote, na nawapa miezi 6 mfululizo, fanyeni kazi hiyo ili muweze kuwapa nafasi na fursa wananchi wenu kupima kwenye maeneo haya.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ametaja baadhi ya njia zitakazosaidia kuwafikia wanaume kwa ajili ya kupima VVU na kuanza dawa mara moja wanapogundulika kuwa na maambukizi kuwa ni pamoja na kupanua wigo wa kutumia wanaogundulika na maambukizi ya VVU kuwaletea wenzao sehemu za kupata huduma.
Na tatizo hilo sio mwisho wa maisha, na hautakuwa mwisho kwa kuanza kutumia dawa. Kwa hivyo naendelea kuwahamasisha wanaume wote tutumie fursa hii popote ulipo nchini, tumia zahanati, vituo vya afya, taasisi za wadau wanaopima na hospitali zetu kwa kwenda kupima na kujitambua.
Vilevile ameainisha kwa kutumia maeneo ya shughuli za kiuchumi, kijamii, kidini, kimila na starehe yanayowaletea waumini pamoja ili kuhamasisha wanaume, wazee na vijana kuziendelea huduma za upimaji wa VVU na magonjwa mengine sugu. Waziri Mkuu amesema anaamini utaratibu huo utaleta matokeo chanya hasa kwa kuwatumia wanaume ambao ni viongozi na wanaoheshimika katika maeneo husika, pamoja na kuziunganisha huduma za upimaji wa VVU katika upimaji na huduma za magonjwa mengine kama magonjwa yasiyoambukizwa ili kuimarisha upatikanaji wa huduma katika sehemu moja. Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kuwahakikishia wadau wote wa mapambano ya VVU na UKIMWI Kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli itaendelea kufanya kazi kwa ukaribu ili kuweza kufikia lengo la kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030.
Jali afya yako, pima VVU. Nahamasisha viongozi wenzangu mbalimbali, hususani wanaume katika ngazi zote, ikiwa ni pamoja na viongozi wa dini, muweze kuniunga mkono na kutumia kauli mbiu hii. Wanasiasa, niunge mkono katika kutumia kauli mbiu hii kwenye majukwaa ambayo mnatumia kila siku kufikisha ujumbe wa taasisi zenu.
Uzinduzi huo umehudhuriwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, na Waziri wa Nchi TAMISEMI Suleiman Jafo. Wengine ni Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu Anthony Mavunde, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu Stella Ikupa, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge kuhusu masuala ya Ukimwi Oscar Mukasa, makatibu wakuu wa wizara, viongozi na watendaji wakuu wa serikali, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania Leonard Maboko, wadau wa maendeleo, mwenyekiti wa Baraza la Watu wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Justin Mwinuka, viongozi wa dini na asasi za kiraia, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nikiripoti Ivan Mapunda wa Zenj TV. Na baada ya kumalizika kwa sikukuu ya Idil Fitri, kamanda wa mkoa wa Mjini ameupongeza mkoa huo kwa kusherehekea sikukuu hiyo katika hali ya amani na usalama, pamoja na kutoa matukio yaliyofanyika ndani ya kipindi hiko cha sikukuu. Thuwaiba Muhammad ana undani wa taarifa hiyo.
Sikukuu yetu imeenda vizuri, wenyewe mtakuwa mashahidi kwa jinsi mlivyohamasisha na wananchi kwa kweli walitii sheria bila shuruti, isipokuwa kuna makosa ambayo machache yamejitokeza kwa kipindi cha sikukuu.
Licha ya kuwa na usalama barabarani katika kipindi cha Eid al-Fitr, lakini bado kumeonekana kutokea kwa ajali za barabarani, ambapo kamanda mkuu wa mjini Tobias amesema hayo wakati alipokuwa akiwasilisha matukio ya wiki kwa waandishi wa habari na kusema kuwa katika kipindi hichi cha Idi kumeweza kutokea ajali moja ambayo ilisababisha kifo kwa mtu aliyegongwa na Honda katika eneo la Toronto huko maeneo ya Kwerekwe.
Mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2018 majira saa 5:30 asubuhi huko Toronto kwa Kwerekwe ilitokea ajali ya Honda kumgonga mwenda kwa miguu ambaye ni Honda namba Z897 HK ikiendeshwa na Abdullahi Mwinyi Omari miaka 23 Msomali wa Darajani. Alimgonga mwenda kwa miguu Muhammad Amir Suleimani miaka 65 Mshirazi wa Kisauni. Katika ajali hiyo mwenda kwa miguu alipata maumivu mbavuni na kifuani na baadaye alifikishwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Pia mtu mmoja amejeruhiwa ambaye ni mwanaume katika kesi za usalama barabarani. Pia tumekamata makosa 364 na makosa 142 yalipelekwa mahakamani na kutozwa shilingi 4,642,000 kama ni sehemu ya adhabu ya makosa hayo.
Aidha, kamanda huyo ameendelea kutoa matukio ikiwemo kupatikana kwa madawa ya kulevya na bangi katika mkoa mjini, huku akieleza kuwa uchunguzi unaendelea kwa wahusika na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Makosa ya kupatikana na bangi mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2018 huko Parara, Juma Rashid Juma miaka 21 Mshirazi wa Fuoni Mambo sasa alikamatwa akiwa na nyongo 26 zinazosadikiwa kuwa ni bangi. Mtuhumiwa amefikishwa kituo cha polisi, hatua zingine za kisheria zinafuata. Kuna kupatikana na dawa za kulevya. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2018 huko Kinuni, Suleimani Mohamed Ibrahim miaka 23 Mshirazi wa Kinuni na Nusura Makame Saburi miaka 25 Mshirazi wa Kinuni walikamatwa wakiwa na kete 43 zinazosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya.
Sambamba na hayo, Kamanda Tobias ameelezea kutokea kwa kitendo cha udhalilishaji katika kipindi cha Idi kwa msichana kubakwa katika siku ya kumalizia Idi, licha ya kupungua vitendo hivyo katika kipindi hiki.
Wahalifu wapatao 6 wamembaka Suna Hamadi Mwana Mwanamango miaka 18, Msukuma, mkazi wa Mwembe Makumbi. Mtuhumiwa huyo ameshatambulika na ameshakamatwa, ambao ni Maulidi Makumbi miaka 18, Mshirazi, mkazi wa Shauri Moyo, na Abrahamu Hafifu Saidi miaka 17, Mshirazi, mkazi wa Mwembe Makumbi.
Thuwaiba Mohamed, Zenj TV.
Kutokana na kuongezeka kwa kasi ya matukio ya ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto hapa nchini, serikali imeandaa mkakati wa kukabiliana na hali hiyo kwa kuanzisha sera na sheria ya mtoto, madawati ya jinsia pamoja na mahakama za watoto itakayosikiliza mashauri hayo kwa faragha. Tupate undani wa taarifa hiyo na Swaum Hassan.
Vitendo vya ukatili vinavyotajwa kuathiri afya na mwenendo wa elimu kwa watoto hususan wanafunzi, ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa miongoni mwa halmashauri zinazotajwa kuguswa na tatizo la ukatili wa aina mbalimbali, kama anavyoeleza mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela akiwa katika mkutano wa kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika iliyofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Tangozi mkoani Iringa.
Halmashauri ya wilaya ya Iringa ina jumla ya watoto 127,004 kwa sensa ya mwaka 2012. Lakini 7% ya watoto hao wanaishi katika mazingira magumu. Tunao changamoto kubwa sana ya watoto kulawitiwa, ya watoto kubakwa. Takwimu zinatia doa. Mwaka 2016-17 jumla ya watoto 164, wanaume 90, wanawake 74 walifanyiwa vitendo vya ukatili vikiwemo kutelekezwa ni watoto 105, ukatili wa ngono yani ubakaji watoto 45, kulawitiwa watoto 5, ndoa za utotoni 1, na watoto wawili ama wanne walifanyiwa ukatili wa kimwili.
Tanzania ni miongoni mwa wadau wanaosaidia mapambano ya ukatili wa watoto, wanaoeleza namna ya ushiriki wao unavyoimarisha uelewa kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu mkoani Iringa.
Kwa utafiti wa pili ni nzuri sana.
Kama SOS, shirika linalohusiana na watoto, tumeweza kushiriki katika haya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika.
Mimi nachukua ukitaka ukiweka miguu yako hapa hasa wewe. Lazima uchukue wewe.
Na katika maadhimisho haya tumeona ni vizuri tuendane na ile kauli mbiu ambayo inasema kuelekea uchumi wa viwanda, tusimwache mtoto nyuma.
Hongera.
Kwa hiyo tumeona tuweze kuangalia zile haki kuu nne za mtoto, tuziweze kuzihusisha na masuala ya uchumi wa viwanda. Na haki hizo tumeona ni ile haki ya kuishi, haki ya kutoa maoni, haki ya kulindwa, haki ya kuendelezwa. Kwa hiyo kama tulivyoona katika banda letu la SOS, watoto wameweza kuonyesha vitu ambavyo vya ubunifu ambavyo vimelenga kufikia ile azma ya uchumi wa viwanda.
Inamilikiwa na taasisi isiyo ya kiserikali iitwayo CAPS Foundation ambayo makao makuu yake yako pale mjini Iringa, jengo la CCM ofisini.
Watoto wengi tumeona wana vipaji mbalimbali lakini wanakosa fursa za kuwaendeleza. Kwa hiyo kwa kupitia ubunifu kama huu tunataka kuona sasa jamii au watoto wenyewe wapate hamasa ya kufanya vitu vya kisayansi ili tuweze kufikia vile vile ile azma ya uchumi wa viwanda.
Chuo hiki kimeanzishwa mwaka 2012 na kiko chini ya NACTE, inayosimamia na kudhibiti huduma ya elimu nchini Tanzania.
Awali akiwasilisha taarifa ya watoto juu ya ukatili unaodhihiri ndoto za watoto miongoni mwa watoto walioshiriki maadhimisho hayo, ameitaka serikali na jamii kuunganisha nguvu ya pamoja katika kupambana na vitendo vya ukatili kwa watoto.
Kauli mbiu ya mwaka huu 2018 inasema kuelekea uchumi wa viwanda, tusimwache mtoto nyuma. Ujumbe huu unawataka wazazi, walezi, serikali na jamii nzima kwa ujumla kuwa na mikakati thabiti ya kuimarisha ulinzi na usalama kwa mtoto sambamba na kuwapatia watoto wa kike na kiume pamoja na watoto walemavu fursa sawa katika nyanja za elimu ya sayansi na teknolojia, ujengaji utamaduni wenye msingi imara ya uzalishaji malighafi utakaopelekea taifa letu kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu ya ujengaji taifa lenye uchumi wa viwanda. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya yote yatoe changamoto kwa kila mmoja katika ngazi mbalimbali kuanzia familia hadi taifa, ili waweze kutekeleza haki zetu sisi watoto kama zilizobainishwa na taifa letu na mataifa yote duniani.
Steven Muhapa ni mwenyekiti wa Robert Masunya ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Wanatoa rai kwa jamii katika uboreshaji malezi kwa watoto, wakitaka mila na desturi kulindwa ili kumfanya mtoto afike ndoto zao.
Kama tunavyofahamu, watoto wanahitaji kutunzwa, watoto wanahitaji kulelewa katika makuzi hayo mazuri, ili baadaye tuje tupate wataalamu na viongozi wazuri katika taifa letu.
Nitoe rai kwetu sisi sote, haki ya mtoto isikiuke mila na desturi zinazokubalika kwenye jamii zetu. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu siamini katika mila na desturi zetu nyingi zilikuwa na matatizo. Tuzikubali zile ambazo hazikiuki haki ya mtoto na tuendelee kuzienzi ili tupate jamii pia inayotambua na kuheshimu jamii zetu.
Sheria ya mtoto wa mwaka 2009 inatamka wajibu wa jamii katika kumlinda na kutunza haki za mtoto ili kuhakikisha anaelewa kwa ustawi mzuri katika maisha yake, lakini bado haki za mtoto zinavunja. Nikiripoti ni mimi Swaumu Hassan wa Zenj TV.
Zaidi ya bilioni 430 zimetumika kutekeleza miradi 12,347 ya TASAF awamu ya pili nchini. Tupate undani wa taarifa hiyo na Sadia Rashid.
Hayo yamebainishwa mjini Bagamoyo na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF Bwana Ladislaus Mwamanga katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na meneja wa maendeleo ya miundombinu Injinia Elisifa Kinasha wakati wa kufungua mafunzo kwa wawezeshaji kuhusu stadi za maisha katika mpango wa kukuza uchumi wa kaya maskini.
Hivyo basi katika kipindi cha awamu ya pili miradi 12,300 iliweza kutekelezwa na gharama jumla ya miradi yote hiyo pamoja na shughuli za usimamizi ilikuwa ni shilingi bilioni 430. Utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini unaendelea vizuri na hadi sasa mpango unafanyika katika vijiji, mitaa na shehia 9809 kwenye maeneo yote 161 ya utekelezaji, kwa maana halmashauri Tanzania bara 159 na Unguja na Pemba.
Akisoma taarifa kwa mgeni rasmi, mratibu wa mpango wa kunusuru kaya maskini wilaya Bagamoyo Dionis Mahilame amesema wilaya ya Bagamoyo ina jumla ya walengwa 10,356 wanaotarajiwa kufikiwa na mpango huo.
Katika huu mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa katika wilaya ya Bagamoyo, tunazo halmashauri mbili, kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo na halmashauri ya Chalinze. Ndugu mkurugenzi, na mgawanyo wa walengwa, tunao walengwa wapatao 10,356. Kati ya hao 6,056 wanatoka halmashauri ya Chalinze na 3,300 wako halmashauri ya Bagamoyo.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo ni muhimu katika kujua namna ya kujikwamua kimaisha kutokana na fedha za serikali zinazotengwa kwa ajili ya kaya maskini.
Kimsingi mafunzo haya yana faida nyingi ambazo zinaweza kuzitumia kwanza kumbadilisha kifikra yule mlengwa wa kaya maskini kwa kutumia hizi ruzuku ambazo zinatolewa na serikali na zinazowafikia moja kwa moja, wakajikwamua kwa kuweka akiba, lakini hata kwa kuanzisha miradi midogo midogo ambayo inaweza wakasaidia pia kuongeza kipato kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kimsingi mafunzo haya yanaanza kutubadilisha sisi kwanza washiriki, lakini pia na kuwabadilisha wale walengwa kifikra na kimtazamo, ili waweze kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sadia Rashid, Zenj TV.
Baadhi ya wanasiasa wametajwa kuwa ni chanzo cha kuzuia sheria za mazingira kufanya kazi ipasavyo baada ya kuingilia masuala ya kitaalam zaidi na kuchangia baadhi ya viwanda kujihusisha na uchafuzi wa mazingira kwa kutiririsha maji machafu kwenye makazi ya watu bila kujali milipuko ya magonjwa yanayoweza kujitokeza na kuleta madhara makubwa kwa wananchi. Loveness Mwenda ana undani wa taarifa hiyo.
Kauli hiyo imetolewa na afisa mazingira wa jiji la Arusha, Sigifrid Mbuya, mara baada ya kumalizika kwa kikao cha mafunzo ya kusimamia sheria za mazingira kilichoratibiwa na Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC Kanda ya Kaskazini na kuhudhuriwa na maafisa wa mazingira kutoka halmashauri za mikoa ya Kilimanjaro na Arusha.
Swala mazima ya siasa na utendaji, utaalamu, especially kwenye masuala ya mazingira. Kwa mfano, unaweza kukuta katika utendaji wetu kazi, unafika sehemu unahakikisha kabisa kwamba wale wanachokifanya, mfano wanahatarisha ni maji machafu kabisa ya kiwanda. Unapokuwa unatumia ile tool ya kuweza kuwadhibiti hao watu na kufuata sheria ya mazingira, unajikuta kuna mkondo wa kisiasa. Unaweza ukaingia mahali saa nyingine unataka ufanye kazi hiyo, lakini kwa mazingira fulani fulani unajikuta unakwama.
Naye mkurugenzi wa NEMC Kanda ya Kaskazini Dr. Menard Jangu anasema uhifadhi wa mazingira unategemea rasilimali zilizopo, hivyo maafisa wa mazingira wanapaswa kushirikiana na jamii kwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kama zinavyoelekeza.
Utagundua kwamba pamoja na kaguzi tulizozifanya mara kwa mara, viwanda vingi bado hawajatambua kwamba swala la mazingira lina umuhimu kama masuala mengine ya uzalishaji. Kwa hiyo sisi kama baraza na kwa kushirikiana na halmashauri na taasisi zingine tumekuwa na tukitoa kipaumbele kwa watu wenye viwanda kuhakikisha kwamba number one, taratibu zao zinazingatia sheria iliyopo ya mazingira, na pale kunapokuwa na changamoto tumekuwa tukichukua hatua stahiki kutoa elimu, na kwa wale ambao wamekuwa ni wagumu, hatua za aidha kupigwa penalty, fines na nini, ili kujaribu kuwarudisha katika mkondo ambao ni wa kuzingatia sheria.
Mafunzo hayo ya siku 4 kwa maafisa mazingira kutoka halmashauri za mikoa ya Kilimanjaro na Arusha itawajengea uwezo wa maafisa mazingira kupambana na vitendo vya uharibifu wa mazingira unaoendelea kwa sasa. Nikiripoti Loveness Mwenda, Zenj TV.
Jumla ya dola milioni 4.3 za Kimarekani zimetumika katika kuboresha miundombinu ya mbinu ya mawasiliano ya data Zantel kuhakikisha wateja wao wanafurahia huduma zao kwa kiwango cha juu. Neema Januari ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika uzinduzi wa promotion ya kampeni ya Tunalianzisha Kivingine katika msimu huu wa Kombe la Dunia, mkuu wa Zantel Zanzibar Mohamed Hamis Musa amesema kuwa kampeni hiyo imelenga zaidi visiwani na Tanzania bara na kuhakikishia wateja wa Zantel kuwa wamejipanga kutoa huduma bora ili watumiaji waweze kufurahia huduma za maongezi na intaneti yenye kasi.
Kuzindua leo hii promotion ambayo tunaita Tunaliamsha Kivingine. Promotion hii ina mambo mawili pacha, tena wale identical. Kuwa la kwanza kuwataarifu kuwa mtandao wetu sasa umeimarika na umekuwa bora zaidi. Kwa hivyo sisi tunazungumza zaidi na wale ambao sio wateja wetu, waje waujaribu, waone kuwa huu ni mtandao ulio bora zaidi.
Kampeni hiyo ya Tunaliamsha Kivingine inakwenda sambamba kwa kuanzishwa kwa kifurushi kipya cha data kutoka Zantel ili kufurahia kuangalia Kombe la Dunia kupitia simu zao na vifaa vingine kwa gharama nafuu.
Wapenzi wote wa soka wataweza kufuatilia mechi za Kombe la Dunia kwa urahisi kupitia vifurushi vyetu vipya ambayo vimefanywa maalum kwa ajili ya Kombe la Dunia.
Uzinduzi huo wa kampeni ya Tunaliamsha Kivingine imefanyika katika ofisi za Zantel Amani. Nikiripoti Neema Januari wa Zenj TV.
Na taarifa hiyo ya Neema Januari inatukamilishia habari za kitaifa. Tukapata mapumziko mafupi, tukirejea katika upande wa habari za kimataifa. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Halo mwanangu.
Halo mama.
Nilikutumia pesa kwa T-Pesa, uliipata? Ndiyo, nimeipata. Na pesa nyingine nimempa baba kidogo. Lakini babako analalamika, kwa nini wewe umpigii simu?
Subiri nimuunganishe hapa. Shikamoo baba, niko na mama hewani hapa.
Marahaba mwanangu, pesa uliomtumia mama yako nimeipata. Lakini simu nampigia mama yako tu baba.
Sasa naweza kukuunganisha wewe, mama
na watu wengine kwa gharama nafuu kabisa.
Haya ndio mambo ya TTCL bwana.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Ile ladha tamu ya Blue Band sasa inakuja na vitamini 6 na omega 3 na 6 kuwasaidia watoto wetu kukua. Hii ni kuifanya iwe na lishe bora zaidi, tamu zaidi na rahisi kupaka.
Watoto wa familia ya Blueband rahisi sana kuwatambua.
Wape watoto wako ladha wanaoipenda na lishe bora wanaohitaji.